Nimkaribishe tena mtu mwingine, huyu si mwingine ni Abu Yusuf, atupitishe kwenye taarifa za mitandaoni ambazo zinazungumza michezo, alafu baada ya hapo tutaendelea kwenye kijiwe cha Bundesliga pamoja na zilizobamba. Abu, vipi?
Nimepishana na dadako hapa.
Upishana dada yake Kudabash pamoja na Leonard
Kudos.
Na Leonard Msukula.
Mskila. Wewe msimamo wako?
Hapana, hawezi kuwa dadangu.
Safi. Safi. Injo.
Eh?
Injo.
Siwezi kupanga mabeki mapema. Kupanga mabeki.
Adriano, wewe sasa familia kutazama. Adriano.
Tuendeleeni.
Kaogopa.
Mbona ogopa vitu vidogo, Adriano? Bana, ndio muda wa mtandaoni eh?
Eh,
Bana, tuna taarifa mbalimbali ambazo tumezikusanya na kubwa zaidi tutaanza na ukurasa rasmi kabisa. Huu ni ukurasa wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Nimesemaje hapo? Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Ambapo jana kulikuwa kuna ufunguzi wa michuano ya Rede. Hivi Rede unaijua?
Radio.
Rede.
Rede yako, Rede naijua. Rede nzuri sana.
Unajua Rede eh?
Nzuri sana
Basi
Ni katika ligi
kutazama Rede.
sasa usipoangalia viwanjani huu mchezo utaupata wapi?
ambazo nimekuwa nikishawishika sana kwenda kuangalia.
Sasa mbona siku hizi wanavaa na nili?
Ah?
Wanavaa jezi tu kama kawaida.
Basi si sawa.
Sio nakwambia sasa
Uko nataka ila kipindi kile.
Rede ya asili.
kama uangalii viwanjani michezo kama hii huwezi kuiona.
Ya huwezi kuipata.
Unaipata wapi sasa?
Hiyo kipindi huko Mburahati huko. Yaani kati ya michezo ambayo ilikuwa inavuta watu wengi, wazee, ikifika jioni wanasogea uwanjani pale barafu,
Ni Rede.
Sawa, sasa alizindua jana, alifungua michuano hiyo ambayo inafanyika maeneo hapo Kawe, na huu mchezo wa Rede Cup umeanzishwa na mbunge wa jimbo la Kawe, huyu ni Gwajima,
wanaangalia rede.
Josephat Gwajima.
Bishop Gwajima. Na wakati wa ufunguzi huo naibu waziri wa wizara hiyo Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA alisema kwamba serikali inathamini mchezo wa aina zote, ambapo ameeleza kuwa mchezo wa rede ni miongoni mwa michezo ya jadi ambayo inapewa kipaumbele na itaendelea kuwekwa katika mazingira bora ili jamii iweze kufurahia. Sawa, hii ilikuwa ni michuano ya rede, lakini tuna taarifa nyingine nyingi kweli kweli ambazo tumeziandaa hapa, tukiangalia katika ukurasa rasmi wa Tan Football pamoja na Taifa Stars kwa pamoja walitokea habari, ilikuwa ni habari video hii, video iliwekwa hapo ikionyesha wachezaji mbalimbali wa timu ya taifa ya Tanzania wakiendelea maandalizi kuelekea mchezo wao marudio wa kufuzu AFCON dhidi ya Algeria utakaochezwa Septemba 7. Hii Septemba 7 hii. Haya bana. Hiyo ilikuwa ni kutoka ukurasa rasmi wa Tan Football ama TFF.
Mbona umevuta pumzi?
Lazima ni, unajua ile Septemba 7 inanikumbusha matokeo yaliyopita ya mchezo ambao tulikutana na hao mabwana.
Yeah, okay.
Bila shaka haitakuwa hivyo jamani.
Sawa, yeah. Tuombe dua.
Tuombe dua. Sawa, taarifa nyingine kutoka ukurasa rasmi kabisa wa Ali Kamwe. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Anasema kwamba Kigali jiandae kwa kivumbi na jasho, mchezo wao wa dhidi ya Al Merrikh tarehe 16 ya mwezi huu, mara baada ya international break. Siku ya kwanza tu tunarudi kwenye ligi, lakini mchezo utakaofuata pia utakuwa wa Yanga dhidi utakuwa ni wa Al Merrikh dhidi ya Yanga utakaochezwa Kigali huko Rwanda. Na Ali Kamwe anatukumbusha na taarifa hiyo. Lakini tukisalia hapa hapo katika michuano ya kimataifa, Al Ahly kupitia ukurasa wao wa Twitter wenyewe waliweka taarifa kuhusiana na opponent wao ama mpinzani wao katika michuano ya African Football League, wakisema kwamba mpinzani wetu ni Simba Sports Club katika robo finali ya michuano hiyo ya AFL kwa mwaka 2023.
Kuongea kingine.
Hawakuongea jambo jingine.
Wewe utaja ongeni.
Mimi ni kati ya wadau ambao napenda kwenda kusoma comment.
Wote kaongee nini?
Yaani baada ya kupost nikaenda kwenye comment.
Ukaenda kwenye comments na Watanzania ni wengi kweli kweli.
Watanzania ni wengi, yaani kwenye hizo 300 comments
400.
Watanzania ni wengi.
Watanzania
Karibu 90%.
ni 95% wapo kwenye hizo
Ndio amecomment humo.
Ndio wamecomment.
comments 300.
Hadi sisi tuko vizuri. Tuko vizuri sana. Sasa hizi nikwambie Shakhtar Donetsk wakiweka posti unakuta Watanzania wako
Tayari tushajaa.
Sasa juzi wametoa kikosi Miroshi hayupo.
wanafuata Miroshi. Hayupo.
Watu mchezaji wetu yuko wapi?
Mchezaji wetu yuko wapi?
Yupo wapi? Mmemsajili wa nini sasa?
Mmemsajili wa nini sasa kama sasa yupo Taifa Stars ile ile.
Yaani
Aston Villa bila shaka wana kumbukumbu na sisi.
Aston Villa mpaka leo kuna wabongo hapo basi.
Yes, yeah.
Hawajaondoka.
Bado wapo, bado wapo.
Hata Jack Grealish na mwenyewe pia ana kumbukumbu na Tanzania.
Wewe mchoyo.
Watanzania kwenye masuala haya nawakubali sana.
Sawa, kwingine mtandaoni.
Tukisalia katika timu hizi hizi, kupitia ukurasa rasmi wa Yanga watuonyesha taarifa hii ni Simba kwanza kabla ya Yanga. Wababa mpira wa miguu Afrika tunakutana wenyewe wakituonyesha taarifa hiyo ambayo Simba wakijinasibu kwamba wababe wa mpira wa miguu wanakutana tena, kwa maana ya kwamba Simba pamoja na Al Ahly wakutana katika michuano hii ya kombe hili la tuseme michuano hii ya African Football League. Si Kiswahili chake fasaha kitakuwaje? Tutauliza BAKITA, maana unaweza ukaleta tafsiri sisi afu isiwe na maana.
So ligi ya mpira ya Afrika.
Ligi nyingine sio za Afrika, utaulizwa hivyo.
Sawa.
Sawa, tutasubiri mwongozo.
Labda jina tu.
Sawa. Taarifa nyingine pia tuangalie hapa hii hapa nilikuwa nazungumzia Young Africans kutoka ukurasa wa Twitter, wanasema mwamba yao yao, nasubiri kuendelea kuwapa burudani wananchi. Klabu kubwa haisajili wachezaji wakisubiri muda uongee.
Pale pale anakiwasha hapo hapo. Sio mambo, sio ya muda utaongea, muda ushaongea tayari.
Sawa. Muda, tusubiri muda.
Hamna.
Jadon Sancho mara baada ya mchezo wa jana wa Arsenal pamoja na Man United, Man United wakipoteza dakika za mwisho kabisa kuanzia dakika 88 mambo yakabadilika kabisa kuelekea dakika 102 ya mchezo huo. Jadon Sancho alisikika ama tuseme alinukuliwa akijibu tuhuma za kocha wake Erik ten Hag, ambaye Erik ten Hag aliulizwa kwamba kwa nini Jadon Sancho hayupo kwenye mchezo huu, na akasema kwamba hajafikia ile level ambayo sisi tunaitaka mazoezini,
Mazoezini.
Ila Maguire kafikia.
ila Maguire akafikia. Sawa.
Na John Evans
Sasa baada ya taarifa hiyo ndo Jadon Sancho akaja akasema, jamani, msiamini mnachokiona mnachoambiwa bana, haya mambo hayapo, na yeye amekuwa ni mtu wa kulaumiwa na kitu ambacho anasema sio fair. Gini Wijnaldum kutoka PSG mpaka Al Ettifaq amesajiliwa rasmi, anaenda kwa Roma.
ametokea Roma. Ametoka PSG, kutoka PSG akaenda Roma.
Alienda Roma
Kaenda Roma
Roma ndo kaja huko.
wamemwachia Jean wana hivi.
wamemleta huku Saudi Arabia.
Roma alienda kwa mkopo, manake
Lakini Roma alikuwa kwa mkopo. Alikuwa mchezaji wa PSG bado.
Yeah.
technically ni mchezaji wa PSG.
Sawa.
Sawa, ametoka huko amekwenda Al Ettifaq na anaenda kukutana na kapteni wake wa zamani Hendo, lakini bila shaka anaenda kukutana pia na kapteni wake wa zamani zaidi ambaye kwa sasa ndio kocha Steven Gerrard akiongoza kikosi cha Al Ettifaq.
Steven.
Tukirudi hapo kwenye Roshni Saudi Pro League ama Saudi League, unaona msimamo hapo kama unavyoonyesha kabla ya kuingia kwenye international break, Al Hilali wakiwa wanaongoza wakimshusha Al Ittihad baada ya kumshushia mvua ya magoli juzi ile. Mchezo ulikuwa unaonekana pale kupitia Azam Sports, kwa Azam Sports 1 HD. Al Hilali point 13. Al Taawoun ama bwana wameshinda mechi 4 zilizopita.
Yeah.
Hatari kweli kweli. Walimpiga Al Nassr, wakampiga sijui Wahda, wakampiga nani nani hapo. Mechi zilikuwa nyingi nyingi hapo, kama 4 hivi wameshinda na kuweza kufika mpaka nafasi za juu hapo, wote wakiwa na alama 13 13.
Hivi
Lakini kwenye hii ligi ya Saudi bwana.
Yeah.
unajua jua Kiarabu?
Tuangalie taarifa nyingine.
Kwa sababu unaona Al Hilal, Al Taawoun,
Sijui.
Al Taum
Al Ittihad, Al Ahli na kuna Al Bakari.
Yeah.
Yaani inakuwaje?
Al, kwa nini Al Al Al?
Kama the tu. Kama Real Madrid, Real Zaragoza, Real nini nini, lakini zile ni Zaragoza, Madrid, si nini.
Kama the Sawa. Sawa.
Yeah. Wanakuambia 10 out of 10. Hawa ni Formula 1 kupitia ukurasa wao wa Twitter. Max Verstappen ameshinda mara 10 mfululizo na akiweka rekodi hiyo kwa mara ya kwanza. Mchezaji wa langalanga anashinda mara 10 mfululizo, yani tua ya kwanza, tua ya pili mpaka tua 10 katika msimu mmoja.
Mara 10 mfululizo.
Na hii ameifanya Max Verstappen akishinda jana katika Monza Grand Prix, ama unaweza ukaita Italian Grand Prix, ambapo jana aliweza kushinda, na hii anavunja rekodi iliyowekwa na Sebastian Vettel mwaka 2013. Vettel alishinda mara 9 mfululizo mwaka 2013.
Kwa hiyo ameenda mara moja zaidi yake.
Kwa ameenda mara moja zaidi na kuvunja rekodi hiyo. Na kwenye US Open asubuhi mapema kabisa mchezo nilikuwa nauangalia kati ya Iga Swiatek dhidi ya Helena Ostapenko. Helena akiweka historia ya kumpiga mchezaji namba 1 wa tennis kwa upande wa wanawake. Hii ni mara ya kwanza tangu mwaka 2017 inatokea. Ostapenko anashinda. Taarifa nyingine kutoka kwa Fabrizio Romano ambapo anasema Sergio Ramos kwenda Sevilla ni deal done, ama tayari washakubaliana. Bado mambo tu madogo madogo kumalizana na PSG.
Anarudi nyumbani.
Anarudi nyumbani. Amekataa ofa ya Al Ittihad.
Sawa.
Alitengeneza hii akamatwa, afungwe jiwe la Fatuma. Alikuwa anamuonyesha kilichotokea kati ya Chelsea na Man United.
Hatuwezi tukafanana.
Sawa.
Hawezi kufanana.
Hatuwezi tukafanana.
Wanafanana.
Hayo ndio mambo yanatokea bana.
Asante sana.
Bana, si tumefunga hivyo mitandaoni. Mitandao yetu ya kijamii ni Azam TV Sports, ingia pale uweze kututafuta.
Sawa.
Lakini mimi ni Abu Yusuf.
Ali yupo?
Ali yupo na amekusikia ulichokifanya hapo.
Sawa.
Umuita Albakar.
Atakuja kunisaidia hapa Al Ittifaq, Al Nasir, Ali Bakari.
Albakar.
Inakuwaje?
Azam TV, burudani kwa wote.